Ni mara ngapi nimekwambia kuwa sihitaji kushirikiana na wewe tena kwenye hivi vitu vya kipuuzi?
Mimi hapa niseme tu ana imeshatokea hiyo ana. Ana mimi nimefanya tu yani kwa kujistiri tu ana imeshikwa ana.
Sasa hapa inabidi kwa niongee na Lissa ili nijue siku zake za kale ni zipi, ili siku mkienda mkipiga tu kitu kijibu.
Nilikuwa na hamu sana ya kukuona na nimekuwa nikikufuatilia kwa siku chache.
Umekuwa ukinifuatilia?
Unafanya tena hadharani, alafu mimi nyamaze ili iweje? Maumivu ya mapenzi yana kisasi ndani ya haya. Sasa tugawane maumivu, tugawane unavyosikia wewe na mimi, tugawane maumivu, tugawane maumivu, chaporo inatokota, tugawane maumivu, tugawane unavyosikia na mivyo hivyo, tugawane maumivu, oh, tugawane maumivu, tugawane. Ulinifanya nipende pasipopendeka, ukanifanya nipite pasipopitika, ulinifanya nichute pasipojuta.
Samahani, kulikuwa kuna barua yako hapo kutoka kwa daktari. Nilitaka nikupe tangu jana usiku, lakini nikaona uko bize sana.
Kwa hiyo huu ndo upuuzi mliokubaliana na dokta wako?
Lakini Nyuki, hivi kwa nini usikubali tu ile adhabu yaishe? Maana mimi nimejaribu kuzungumza naye kwa kila namna na yenyewe imeshindikana. Nikaona kama mimi umeshindwa kunielewa, nilifikisha hili swala kwa wataalamu wenyewe husika, ndio nimeandikiwa hiyo barua ili tuende. Mimi na kitu nienda kuwasikiliza tu. Ili tujue tatizo liko wapi na tunalitatuaje. Mimi nimechoka kuishi haya maisha.
Tumeanza kuvunjiana heshima sasa. Ni mara ngapi nimekwambia kuwa sihitaji kushirikiana na wewe tena kwenye hivi vitu vya kipuuzi? Ni ujinga gani unarudia kuniambia? Umemwahidi kiasi gani cha fedha huyu daktari kwa wito wangu?
Sina sababu ya kutoa pesa wakati hiyo ni moja kati ya kazi yake. Na kwa nini nifanye hivi?
Nisikilize kwa makini na uweke akilini hili jambo. Nilishakwambia mimi ni mzima kabisa. Wa binti, sihitaji tena hili jambo likirudie. Mwambie dokta wako akupime. Hakikisha na wewe ni mzima, uje hapa tuzungumze. Sio wito wa daktari. Daktari mwenyewe ni mpumbavu tu, hajatumia akili. Ulipata wapi mamlaka ya kumwambia daktari aniandikie barua bila wewe kunishirikisha mimi? Nani kichwa cha hii familia? Nakuuliza wewe.
Wewe hapo.
Kwa hiyo unavuka mipaka sasa hivi.
Lakini mimi natafuta njia ya kurudisha amani humu ndani. Lakini mwenzangu unaonekana kutaki kabisa kunipa ushirikiano. Unayafurahia ya maisha ya mikono zangu kila siku.
Sasa nisikize. Nenda kapime mwenyewe. Na huyu dokta wako mwambie akome.
Tugawane maumivu, kumbe naumiza, nachoma. Unavyosikia wewe ndo navyosikia mimi, kumbe inakera.
Samahani Kenny, tunaweza kuzungumza?
Karibu.
Nilikuwa na hamu sana ya kukuona na nimekuwa nikikufuatilia kwa siku chache.
Umekuwa ukinifuatilia? Ah. Ndio maana juzi niliona kuna mtu akiniangalia sana.
Ah, samahani, sikuwa na nia mbaya. Nilikuwa tu nataka nifahamu wewe ni mtu wa namna gani kabla sijakuomba ninachokihitaji.
Unanipa wasiwasi kidogo. Hebu niambie, unahitaji nini hasa?
Naitwa Lissa.
Ah, nimepata habari zako kutoka kwa Amina.
Ndiyo, nadhani sina haja ya kujielezea tena.
Yeah, Amina amemaliza kila kitu. Mimi niko tayari kwa kazi.
Sawa, nashukuru kukufahamu. Nikutakie kazi njema.
Karibu.
Maumivu haya yamekuwa rafiki wa moyo. Tulijenga ndoto tukalima shamba la upendo. Lakini mvua haikunyesha kwenye udongo. Na sasa machozi yanakunywa baridi ya usiku. Tugawane maumivu tuliyobeba kimya kimya. Ni nani alisema upendo hauhitaji bahati? Wewe ulitafuta njia ya mkato na ndoto mpya.
Hivi nadhani uamuzi wako ni sahihi? Kwa sababu ni muda mrefu umepita toka mlipoachana. Sasa hivi kwa nini unahitaji kurudiana naye?
Cha kwanza ni mwanamke ambaye nampenda sana katika maisha yangu. Cha pili ni mwanamke ambaye bado anaishi katika moyo wangu na nina deni kubwa sana natakiwa nililipe kwake. Cha tatu, Ana ana thamani kubwa sana katika maisha yangu. Thamani kubwa mno.
Bado ana thamani kubwa katika maisha yako. Sasa kwa nini ulimchiti? Yaani kitu gani kilipelekea mpaka ukamchiti kama ulikuwa unatambua ana thamani kubwa sana katika maisha yako?
Unajua mimi na Ana tuliwekeana ahadi kwamba hatutoshiriki tendo mpaka pale tutapooana. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, mimi ni mwanaume na hisia, hivyo
Bailam. Ndio maana sipendi tukae karibu kama hivi, kwa sababu najua utakuwa na ushawishi tu.
I don't know. Unajua Ana, nashindwa kujizuia Ana.
Bailam,
Ana, please.
kuwa mwelewa basi. Vumilia mpaka pale tutapooana.
Basi hata kidogo tu Ana, please. Hali yangu sio nzuri, please. Ana.
Bailam bwana, mambo unasomuelewa lakini.
I'm sorry. Nikasema kuvunja ahadi yangu kwake ama kuvunja ahadi ambayo mimi na yeye tumepanga si vyema tukaitimize kwenye ndoa. Lakini mimi nilitafuta mwanamke mwingine nikawa natimiza haja zangu pembeni. Kama unavyojua kwamba za mwizi ni 40.
Unavyosikia
Mimi niseme tu mimi hapa niseme tu Ana, imeshatokea hiyo Ana. Ana mimi nimefanya tu yani kwa kujistiri tu Ana, imeshikwa Ana. Ana nilishikwa Ana. Nimeshindwa kuzuia hisia zangu Ana. Ana vitu vilinibana. Mimi hapa, mimi wa kiume Ana. Sina huo uvumilivu Ana. Tafadhali sana. Naomba nisamehe Ana, tafadhali.
Hamna shida Bailam, mimi hapa ndo mwenye makosa.
Sikupaswa kuja kwako bila taarifa. Niliingia bila kugonga mlango.
Mimi nakupenda sana Ana. Imetokea tu kwa sababu yule mwanamke mimi nimemwokota tu kwa na nimekosea mimi hapa nimekosea.
No, Bailam. Mimi ndo mwenye makosa. Ulikuwa na haki zote. Samahani.
No, Ana. Tafadhali mama, please mama.
Samahani Bailam.
Alafu mimi nyamaze ili iweje? Maumivu ya mapenzi yana kisasi ndani ya haya. Sasa tugawane maumivu, tugawane unavyosikia wewe na mimi, tugawane maumivu, tugawane maumivu, japo roho inatokota
Yani mimi vitu vinibana na nilishindwa kuvumilia. Sasa mimi nikifanyaje?
Na ndio chanzo cha haya yote kutokea.
Okay. Ila sasa hapo ni wewe, labda ujaribu kama atakuelewa. Tumia jitihada zako kama unaweza kumrudisha.
Moyo wangu unaniambia kwamba Ana ananihitaji katika maisha yake, na moyo wangu bado unamhitaji sana katika maisha yangu. Mimi nina deni kwa Ana. Ana ananipenda sana. Na mimi lazima nimuoe Ana.
Wanasema kile unachokiamini ndicho kinachokuwa. Ngoja tuishi kwenye imani yako.
Penye nia pana njia.
Sawa.
Ona hii bopa. Hii gari mwenye nayo atakiwa aje aichukue leo. Sasa hii injini kuna hiyo nani hiyo pipe hiyo. Inabidi nani iko pale pale, ifungie pale.
Wewe unataka nishushe kabisa.
Funga ile nani ya pipe ile.
Karibu.
Kidogo bo. Nizungumze naye kidogo, afu nitakushtua. Poa, habari ya.
Safi. Sasa Keni, Lissa si ameshakupa ile pesa nusu, si ndio? Mimi nilikuwa nataka tuende moja kwa moja kwenye ule mpango. Maana naona sasa hivi dharau zimezidi. Dharau zimekuwa nyingi sana katika familia yake.
Mimi nilikuwa nawasikilizia nyinyi tu. Mimi niko tayari muda wote yani. Yaani wewe kuanzia sasa hivi wewe niambie. Yaani nilijua hata mmeshailisha hapa, nilikuwa nawaza jinsi ya kuanza kuwarudishia hela yenu.
Tuairishe? Tuna maisha kuahirisha ule mpango. Yaani hatuwezi kuahirisha ule mpango. Yaani uko mbioni. Na hivi ninavyokuambia, inabidi tufanye kabisa, ikiwezekana hata kesho.
Mimi nakusikiliza wewe. Yaani nawasikiliza nyinyi kiufupi. Mimi kama nilivyokuambia, nipo tayari muda wote. Kwa sababu pia nahitaji hata hiyo hela iliyobaki hapa na mambo yangu mengi hapa, nishachukua hela za watu za magari nikatumia. Kwa hiyo pia hiyo hela yenu mimi nahitaji jamani.
Yaani kuhusu pesa ondoa shaka, sio shida zetu. Ishu tu hapa kikubwa ufuate maelekezo tutakayokupa. Sawa?
Haina shida.
Cha kufanya hapo wewe tupe ratiba zako.
Mimi niko free kuanzia kesho, nitakuwa free kwa sababu na gari moja tu hapa nikiitoa nakuwa free kuanzia mchana, usiku. Nyinyi mlitaka hii issue ifanyike saa ngapi?
Sasa hapa inabidi kwa niongee na Lissa ili nijue siku zake za kazi ni zipi. Ili siku mkienda mkipiga tu kitu kijibu.
Nakusikilizeni nyinyi jamani. Mimi hapa nipo tayari kwa kazi muda wote.
Basi sawa bosi wangu, haina shida.
Bosi wangu wewe bana, si unaona naletea kazi?
Kene bana. Basi pa mimi nikuache uendelee na majukumu yako.
Poa, karibu sana Amina. Si mziite basi rafiki yangu eh. Sio tena kesho ipite tena.
Mimi nitatumia ile hela yote na nitashindwa kuwarudishia jamani.
Ah, haina shida, nitakupa jibu. Ngoja mimi niongee na Lissa, tukishajua siku zake za hatari, basi nitakucheki.
Mimi nani niwapinge jamani? Wote ni inform tu kwa sababu mimi sina sehemu nyingine ya kwenda, niko gereji hapa muda wote. Kwa hiyo ukiwa mko tayari nipigie simu au unaweza ukanifuata.
Poa, bye.
Poa, karibu sana Amina.
Majukumu mema.
Ah, nashukuru, karibu. Big Bopa. Njoo mwanangu. Njoo tumalizie hapa. Nikuonesha hii sehemu ya kufunga.
Malume. Vipi baba?
Ah, funga bwana, mambo mengine.
Mtoto kautaka.
Mambo mengine yaache. Funga hii nani hapo hiyo pipe hapo.
Hamna noma kaka. Sasa hii mwanangu, njoo usaidizane sasa mwanangu. Nishikie hapo. Bwana.
Tugawane maumivu. Kumbe naumiza, nachoma. Unavyosikia wewe ndo ninavyosikia mimi. Kumbe inakera, inachosha. Kuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu sawa. Mekosa hata kujisitiri, mabaya yako ukaweka wasi. Solitaka nifanyaje? Ulitaka nifanyaje? Unafanya tena hadharani, alafu mimi nyamaze ili iweje? Maumivu ya mapenzi yana kisasi ndani ya haya sasa.